Jambo ambalo kimsingi limeanza muda mrefu kidogo, sio kwamba ni jambo la ghafla. Ile ilitolewa maelekezo wa wadau mbalimbali na hasa wanaotengeneza mifuko ya plastiki wakaomba waongezewe muda. Sasa katika utekelezaji wake ndio imekuja kutekelezwa sasa, na baada ya kuona kwamba madhara ya mifuko ya plastiki imekuwa ni mikubwa, lakini pia kuna wenzetu wengine, unajua duniani tuna nchi karibu 100 ambazo zimeshapiga marufuku mifuko ya plastiki na zingine pia ni katika bara la Afrika, ikiwa hapo wenzetu wa Rwanda, Kenya, lakini hata Zanzibar pia ambaye ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwanza sio kama ni jambo la ghafla, ni jambo limekuwa na mchakato na hakuna mtu anayepinga kwamba kweli mifuko ya plastiki haiharibu mazingira na madhara mengine ambayo yanajulikana. Sasa hoja kwamba tumejiandaaje na kwamba hakuna mifuko mbadala labda mingi mtaani. Kwanza mifuko ipo, nafahamu kuna mifuko ya makaratasi tunatumia ambaye ni disposable, ambaye ukienda unaweza kumwagia maji ikaharibika, ipo. Lakini kwa wadau wengi wengi sana ambao wanafanya hivyo kazi. Kwa sisi hatuna wasiwasi. Unajua wadau wetu wengi walikuwa wanapeleka mifuko ile ambayo sio ya plastiki, ambayo ni friendly au rafiki wa mazingira, ilikuwa inaenda nje. Wadau wetu ukiangalia pale Mufindi, papers walikuwa wanapeleka nje. Kwa sasa soko la ndani litakuwa limekuwa kubwa zaidi. Lakini hoja ambayo inazungumza hapa mwandishi wa habari hii ya kwamba inaonekana kama ni mingi, ni kweli kwa sababu kuna watu walikuwa na stock kubwa na wameshapewa deadline, inawezekana hata bei wakazishusha ili kuipampu mtaani, kwa sababu mwisho wa siku ifuata tarehe 1 mwezi wa 7 hiyo mifuko haitaruhusiwa kutumika, itakuwa ni marufuku. Kwa hiyo wanaitoa kwa wingi, na wale ambao walikuwa na material wanatengeneza mingi. Ndio maana hapa tumesema kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji, kila mtaa, kila kitongoji waandae maeneo ambayo ni ya kuhifadhi mifuko ya plastiki iliyo salimishwa, yani una surrender ile mifuko. Kutakuwa na collection point hiyo, then pale itakuwa inakusanywa, inaenda kuwekwa mahali ambapo inaweza kuhifadhiwa bila kusambaa. La kwanza. Jambo la pili tumesema tutaendelea kutoa elimu kwa watu wetu, hata hasa wao wanasema vijijini. La tatu, hii sheria imepitishwa na kanuni zimetangazwa hapa, lakini tunataka hizo kanuni watu wetu waelimishwe, yani usitumie nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukienda kwa kushirikisha, kusoma sheria vizuri, kutowanyanyasa watu, kutowaonea, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kweli limezoeleka, haliwezi kwenda ghafla hivi, na kuhakikisha kwamba mifuko mbadala inapatikana, nadhani tutafanikiwa, kwa sababu sio jambo la asubuhi mpaka jioni. Itachukua muda kidogo kupatikana mifuko ya kutosha, watu wetu kuelewa na kuacha kutumia plastiki. Na ndio tukasema hata ukimkuta mtu anayo, badala ya kumkamata au kumtoza faini papo kwa papo, unamuelimisha kwanza, unamwambia, unamuonyesha kwamba mifuko mbadala ipo, lakini lingine ni kwamba kipindi kinachofuata asitumie mifuko, anaweza kuisurrender tu vizuri. Sasa, kwa sasa tunazungumzia mifuko ya plastiki kwa ujumla wake. Sasa hapa tunapojaribu kutibu tatizo hili, kila wadau wataleta mbadala. Sasa kwa sababu ni jambo la kitaalamu, inabidi tuombe madaktari na wataalamu wengine wa afya, tunafanyaje katika mambo hayo? Je, kuna material nyingine ambayo inatumika kutengeneza kondomu ambayo sio plastiki ambayo inaweza, kwa sababu hoja ni kwamba kuwa na kitu ambacho kitazuia ukimwi, lakini baada ya kuwa deposit, kutupwa mahali kiweze kuoza katika udongo na bila kuleta madhara makubwa.